Wawakilishi wa Tanzania kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika Yanga, karata yao ya kwanza katika hatua ya pili, wameibuka na ushindi ugenini kwenye mchezo wao uliochezwa Ethiopia. Licha ya timu hiyo inaonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi kwa kushuhudia ubao ukisoma CBESA ya Ethiopia 0 Yanga 1, bado kuna kazi kubwa ambayo benchi la ufundi litakwenda kufanyia kazi katika eneo la ushambuliaji ili kuwe imara zaidi. Bao la ushindi limefungwa na Prince Dube dakika 45, huku nafasi za wazi zikikoswa na wachezaji ikiwa ni Clement Mzize, Clatous Chama dakika 85. Yanga inarejea Bongo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake ujao wa marudiano ili kumpata mshindi wa jumla ambaye atakwenda hatua ya makundi. Ushindi huo ugenini ni hatua kubwa kwa Yanga kutanguliza mguu mmoja katika hatua inayofuata, ambapo kwenye mchezo wa pili kazi yao ni kulishinda ama kushinda na kupata mabao mengi zaidi ili kusonga mbele. Yes, kwa hivyo wameshinda, lakini tunaona kabisa kama ulipata kutazama mchezo walipata kazi sana katika hatua pale katika umaliziaji, walikosa mabao mengi, lakini kwenye mambo mengine walikuwa wapo vizuri, walikuwa wanafika vizuri kabisa golini, la tatizo tu lilikuwa kwenye kufinish, imekuja kuwa ni changamoto. Tunaamini kwamba kwa ubora ambao wanao wangetoka na goli zaidi ya moja japokuwa ni ugenini. All in all tuseme tu congratulation kwao, tusubirie mchezo wa marudiano ambao utapigwa weekend ijayo na tutapata kutambua matokeo ya jumla, aggregate itasomaje, nani ambaye ataelekea katika hatua ya makundi, ni Yanga ama ni CBE. Kila mmoja anaitamani hiyo nafasi. Congratulations kwao, tunawaambia tu wafanye maandalizi mema, watengeneze makosa ambayo wameyaona katika mchezo uliochezwa siku ya jana, basi itakuwa hiyo imekaa vizuri zaidi. Hata maoni yako hapo chini uniambie, na wewe una maoni gani kwa Yanga kuelekea mchezo unaofuata, ili basi kujihakikishia mazingira ya wao kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya makundi. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV.